Nataka tuangalie wokovu. Kusudi la wokovu. Kabla ya kuangalia kusudi la wokovu, tujiulize swali moja. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, si ndio? Si ndio? Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Kwa lugha nyingine unaweza kusema tunapataje wokovu? Wokovu ni nini? Je, wokovu ni kuwa memba, mshirika wa Assemblies of God, kuwa mshirika wa Pentecoste, wa EAGT? Wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mpo ama mmeenda likizo? Mko wapi? Mnafanya nini? Kwa hiyo wokovu ni nini? Na ni kwa sababu ya watu hawajui wokovu ni nini, ndio maana kanisa lina mkanganyiko. Labda inawezekana wewe mwenyewe hujui wokovu ni nini, ndio maana huna mchango wote. Actually unakula hewa ya bure tu hapa. Ni vile tu Mungu anakupenda, lakini otherwise ningepiga magoti sasa nikaomba akuchukue. Tutavaa t-shirt, haina shida. Alafu tutasingizia sisi tulikupenda, lakini Mungu alifanya nini? Yaani kumbe ukweli kwamba tuliomba akuondoe, unakula oxygen ya bure. Mbona hamtaki tena? Sasa naomba nikupe tafsiri ya wokovu nyepesi kabisa ambayo sio ngumu. Wokovu ni kumpokea Yesu Kristo, ama ungeweza sema kumpata. Kumpata nani? Ndio maana ya wokovu. Huna Yesu hauna wokovu. Ukisema nimeokoka maana yake una Yesu. Hakuna wokovu bila Yesu. Kwa maneno mengine, wokovu ni Yesu Kristo kuja kukaa ndani mwako. Yesu Kristo aliyoko nje mwako, kama yuko nje mwako sio wokovu. Na in fact kama kwenye akili yako unaona Yesu Kristo yuko nje mwako, yuko mbinguni, hutakaa ufaidi maisha ya wokovu. Utasota wewe hujawahi kuona yani. Ukiwa ni mtumishi wa Bwana Yesu utachapika hujawahi kuona. Yaani utateseka, hamna rangi utaacha kuona yani. Alafu utaanza kufundisha wenzio utumbo kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki kuu. Bila shaka kila mwenye kutenda haki atapata dhiki, atadhihakiwa. Sio utakuwa na mistari ya ovyo ovyo tu. Yaani mistari ya kukandamiza ndo unainyenyua. Alafu ile mistari yenyewe ile ile ambayo ukipita mahali hata kama uzungumzi watu wanatetemeka, utakaa uijue. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku wanasemaga, tarudia tena. Mkristo, lakini niache na Mkristo, niseme mtumishi. Mtumishi yoyote ambaye hamjui Mungu, ambaye hana maarifa ya Mungu, ambaye hamjui Yesu Kristo, inasababisha kati ya mambo mawili. Either atakuwa ombaomba au atakuwa tapeli. Na kama uamini, angalia kwenye kanisa letu Tanzania tuna matapeli wangapi? Wanajiita, Wanakuja kwa vyeo mbalimbali, nabii, mtume, wengine wanaona haitoshi anasema mtume na nabii, mwingine anaona haitoshi anasema mtume, nabii na mwalimu, mwingine mtume, nabii na mchungaji, mwingine mtume nukta mwinjilisti wa kujitolea, koma nabii wa mataifa. Mwingine atakuja mimi ni nabii mdogo, mwingine mimi ni nabii wa katikati, mwingine mimi ni nabii mkuu. Korokoro zote zitapita.
Aidha utakuwa tapeli, ulaghai watu, si ndio? Okay. Nani amewahi kuhudhuria kwenye semina? Alafu kwa mfano kama nilivyoandika hapa, wokovu ni nini? Alafu una shauku ya kujua. Alafu unasubiria mtumishi akwambie wokovu ni nini. Alafu anapiga story nyingine zote. Alafu baadaye anasema muda umeisha, sasa kesho usikose nitakueleza wokovu ni nini. Alafu kesho unakuja, unategemea ataongea, haongea, anapita kwingine kwa anasema sasa kesho nitaelezea wokovu ni nini. Najua muda haukutosha leo. Wangapi wamehudhuria semina namna hiyo? Mpaka wiki inaisha unaning'inizwa unasubiria wokovu ni nini. Hiyo inaitwa nini? Utapeli. Ama inabidi uaidiwe. Kesho kutakuwa kuna muujiza mikubwa ambayo haijapata kuonekana, jicho halijaona, sikio halijasikia, wala kinywa cha mwanadamu hakijatamka. Usikose mama, usikose, na ukija uje na bahasha yako nene, manake kesho ni special. Ndio maana watu ambao hawajaokoka wakituangalia wanasema hao jamaa wavuta bangi wote. Kwa hiyo tuanze. Wokovu ni kumpata nani? Kama hauna Yesu katika maisha yako hauna nini? Kama unaye Yesu Kristo katika maisha yako unao nini? Hiyo ndo maana ya wokovu. Hakuna namna nyingine yoyote unaweza ukaokolewa nje ya nani? Tena nikusomee Wathesalonike wa kwanza 5:9. Nianze kukupa mistari, maana bila kuwapa watu mistari hawezi amini. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Sasa story ni ndefu, lakini Paulo anaelezea habari ya ile tuiache. Anazungumzia kwamba Bwana kuja kama mwivi. Wangapi wanajua hiyo? Hamjui siku wala saa, atakuja kama mwizi anakunyatia. Wangapi wanajua hiyo? Ukisoma huo mistari ya kwanza hapo anakueleza wazi kabisa Yesu aje kama, kwa nini aje kama mwizi wakati dunia ni ya kwake? Anasema anakuja kutunyakua. Kwa nini aje kunyakua wakati dunia ni ya kwake? Anamuogopa nani? Hebu niambie, anamuogopa nani mpaka aje aanze kunyakua? Mtu anayenyakua ni mtu ambaye nini? Hajiamini, anaogopa. Mbona kama mtaki tena? Too much. Leo tunagonganisha mapepo ya dini kichwani mpaka usikie kichefuchefu yani. Ukitoka hapo mwambie mwenzio sirudi tena pale yani. Biblia iko wazi kabisa. Inasema sisi ambao tuna Yesu Kristo, ambao tuna wokovu, sisi ambao ni wana wa nuru, ujio wake Yesu hatakuja kwa kushtukiza, hatakuja kama mwizi kwetu, atakuja kama hao walioko duniani ndio wataona. Lakini sisi utajua kabisa, let me assure you, wakati Yesu akikaribia kuja unajua kabisa. Yaani ukimwangalia mwenzio unapiga katabasamu kakinafiki, anakuuliza vipi, unasema kuna kitu nataka kutokea, sijui ni nani, anatabasamu. Wote, hakuna mtu hata mmoja ambaye alizala. Okay, ngoja tusome neno. Sio sehemu, lakini ngoja nikupe nani bonus. Tuanze mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Biblia yako inasema hivyo. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wakina mama si wanajua? Kwani huwa inabisha? Uchungu unakwambia sasa Jumatatu saa 6 mchana nitafika. Kwa hiyo anaendelea anasemaje? Anasema bali ninyi ndugu zangu hammo gizani. Hebu mwambie mwenzio hauko gizani. Anasema hammo gizani hata siku ile ya nani? Ya Bwana iwapate kama nini? Kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nini? Wa nuru na wana wa nini? Wa mchana. Sisi si wa nini? Wa usiku, wala wa nini? Wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Kwa hiyo mwambie mwenzio utashtukizwa. Wakati Yesu anakaribia utajua kabisa, yani mzee wa siku anakaribia. You will know, yani utajua kwamba utajua kwamba utajua. Walioko gizani, walioko baa na kwenye bagesi na kwenye waganga wa kienyeji, hao ndo watapigwa ambush. Lakini ninyi wana wa Mungu, you will know. Ndio maana mna mafundisho ya ovyo kama mafundisho ya unyakuo.
Yanadanganya watu hapa kwamba utanyakuliwa, utanyofuliwa, mmoja alafu anatumia mistari, wanaungaunga mistari ambayo hata haijakaa. Alafu watu wanakaa na hofu kiasi kwamba ukilala nyumbani kwako ukiamka ukisikia kimya, wangapi wanajua? Ukisikia kimya nini inatokea? Kitu cha kwanza unajua wameondoka. Na ili uwe na uhakika huwai kwa watu wazima, unawahi wapi? Chumbani kwa watoto uangalie wapo ama hawapo. Ukuta watoto hawapo, moyo unafanya mbwa, wameenda. Na ambaye zaidi wao wamekutemu, wamekuchezea, wakaacha nguo zikadondoka, kuta gauni, kuta suruali, kaptula ya mtoto ni oyo, wameenda. Si ndio wanavyohubiria jamani? Mbona kama mtaki tena? Yaani unawahi kwanza kwa watoto kanga, nguo hamna, ziko chini. Yeui. Unawahi kwa mke wako naye hayupo. Unaenda kuchungulia kwa house girl naye hayupo. He! Mbaya zaidi unyenyue simu upige alafu di di haipatikani, sema oyo. Anasema ile siku ya Bwana haitakuja kama nini? You will know, utajua. Kwa hiyo kaa ukiwa na ujasiri kwamba utajua. Hamna cha kushtukizwa. Mwambie mwenzio hamna cha kushtukizwa hapa. Hebu niambie kwa nini usijue? Tatu yaache hayo. Hiyo ilikuwa ni bonus. Twende tu mstari wa 9. Anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, yani kwa ajili ya hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Kwa anakupa garanti kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo mwanae ili mimi na wewe tupate nini? Wokovu. Na huo wokovu nini? Ni ili tuwe pamoja na Yesu. Ama tuko naye tukiwa tunakesha kwa maana wazima kama tulivyokaa namna hii, ama umechapa usingizi kwa maana kwamba tumeteremsha futi 6 chini. Anasema utakuwa na Yesu. Sawa? Sasa nimeshahudhuria mazishi. Kuwa mzima na kufukiwa futi 6 nzuri kuwa mzima. Wajamaa hawana adabu, wakishafukia wala wakai na wewe wanaenda zao. Sasa ule wako ufufuke huko chini. Wangapi wanajua unakufa tena? Unatokaje sasa? Ndio maana nilipokuwaga mdogo, mimi nimekulia Monduli huko. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu, jamani, nikifa, kabla sijajua uzima, nikifa, naomba mnipeleke mlimani mkanyeke juu ya mti. Anasema kwa nini? Naambia nikifufuka je? Walau ukinyeka juu ya mti nikifufuka narudi zangu town. Lakini ukinyeka kule chini natokaje huko chini? Ha? Kwa hiyo anasema wokovu tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna wokovu. Lakini mara ngapi umeenda misibani umesikia watumishi wanahubiria watu kwamba ni matendo mema ndio yanawapa watu mbingu, yanawapa watu uzima wa milele? Mara ngapi umesikia hiyo? Kiasi kwamba wanajengea watu dhana mbovu, dhana ovu, kwamba tabia yako na mwenendo wako mzuri unaweza kukupa wokovu. Na ndio maana leo tuna viongozi wanasema kwamba wao ni watumishi wa Bwana Yesu, hawajazaliwa mara ya pili, hawajaokoka. Wala hata hapo sijaingiza swala la kujazwa Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzio bila Yesu hakuna wokovu. Tuende Matendo ya Mitume. Muda unakimbia, muda umeisha. Nyie mna saa kweli? Tunafahamu story, si ndio? Petro anaenda hekaluni, yuko na Yohana. Matendo ya Mitume mlango wa 4. Alafu kwenye mlango wa 3 anaponya kiwete. Wangapi wanajua hiyo? Njemba imekaa zaidi ya miaka 38 sio 40 iko. Petro anainama, anainuka, jamaa anatembea. Alafu watu walipokusanyika, Petro anapiga habari ya mauti imeshindwa. Ndio alichokuwa anazungumza. Kufufuka kwa wafu maana yake nini?
Unawezaje ukafufuka kama mauti hajashindwa? Unajua jamaa tumiaga akili. Unajua sasa tunakuwa tunavuta bangi. Unawezaje ukafufuka kama hujashinda mauti? Kwa hiyo anapozungumza habari za ufufuo, kufufuka kwa wafu, kwamba Yesu ameshinda, anasema nini? Mauti imefanya nini? Imeshindwa. Kwa hiyo hao watu wanakuwa nervous, wana panic kama vile ambavyo watu leo wakisikia unazungumzia uzima wanavopanic. Watu wanatetea kufa. Ukiwaeleza uzima wanakataa, wanatetea kufa. Wakiumwa wanawahi hospitali, si uache kula vidonge. Kama kufa ni mapenzi ya Mungu, kwa nini unaenda hospitali? Hebu ngoja niongee lugha ya Kichaga, turudi nacho. Hebu turudi nacho. Kama kufa ni mapenzi ya Mungu, na wewe Mkristo unaumwa na unaamini kufa ni mapenzi ya Mungu, alafu umeenda hospitali, alafu kule hospitali ukafa, unaenda wapi? Mbona? Nasema kama Wakristo zaidi ya asilimia 99.999 wanaamini kufa ni mapenzi ya Mungu, alafu Mkristo huyu huyu akiumwa anawahi hospitali. Kwa kama ameenda hospitali, maana yake ameenda kutafuta nini? Asife. Kwa hiyo anapinga mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ikatokea amekufa huko hospitali, anaenda wapi? Ama tukubaliane kwamba kuishi ndo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na yeye ndo anayekusukuma sasa, mwanangu, imani imekugomea, hebu wahi hospitali ili uishi, siku nyingine upambane kwa imani. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakushika mkono, twende zetu hospitali. Ngwa unasema baba, afadhali umenisaidia, maana ilikuwa kama. Ndio maana kila siku nawaambiaga mtu, ukiumwa umejaribu imani imekushinda, wahi hospitali. Wahi ukapone ili uishi, ujenge imani yako, upambane siku nyingine. Sawa? Kwa hiyo ameponya huyu mtu. Kwa hiyo wanahubiri habari za mauti kushindwa. Watu wamekasirika. Viongozi wa dini wamekasirika. Mafarisayo, Masadukayo na makuhani wana hasira. Kamata Petro na Yohana, lete huku. Alafu sikia mstari wa 7 anavyowaambia. Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli na watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua kutoka katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiwe jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hakuna wokovu nje ya Yesu. Hakuna uzima nje ya Yesu. Wokovu si wengi wanasema kwamba wokovu ni sema nimeokolewa kutoka kwenye moto. No, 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 no. Wokovu maana yake ni kwamba Yesu Kristo amehamia, anakuja kuishi ndani mwako, ndio maana ya wokovu. Haya ya kwamba umeepuka jehanamu ni mambo madogo mno, small stuff. Actually ni ya watu walio wachanga ambao bado wanavaa nepi pampers, ndio wanazungumza habari ya kuepuka moto. Sisi tunazungumza mambo ya kiutu uzima kwamba Mungu muumba mbingu na nchi amekuja, amekuwa mmoja na mimi, kwamba mguu wangu mguu wake, mkono wangu mkono wake, si nikiongea ni yeye ameongea, nikitembea ni yeye ametembea. Ndio maisha tunayozungumza. Hatuzungumzi vitu vidogo vidogo. Hao washikadini wazungumzia habari ya jehanamu. Wewe kule na nyinyi mzungumzia habari ya jehanamu, tunazungumza mambo ya kiutu uzima. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorintho mlango wa 2, sasa tunazungumza hekima ya kiutu uzima ambao wakuu wa dunia hii hawezi kuelewa. Mambo haya tunazungumza watu ambao sio wa rohoni hawezi kuyaelewa, kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ai. Wewe unadhani ulipata dini? Mwaka 2008 Yesu alinitoa baa. Asinge yaani Yesu angekuwa aishi ndani mwangu, ukuta nilisharudi kwenye stuli siku nyingi sana. Yaani wala haina mjadala. Ala, unadhani utani? Ha, nilikuwa napenda chupa yangu bwana. We.
Bila Yesu kukaa ndani mwako huwezi wokovu wewe. In fact, ngoja nikuambie kitu kingine. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuishi maisha ya wokovu. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuishi maisha ya Ukristo. Hakuna anayeweza kuishi maisha ya Ukristo, ni Yesu Kristo peke yake. Ndio maana amekuja amekaa ndani mwako ili aishi hayo maisha kupitia wewe. Kwani wewe hujijui? Hujijui? Hao ndani kwa kuwa umekaa kimya wanadai mpole vile, wanadhani hatujui ndani ya kichwa chako kuna nini? Mara ngapi unasukumia wenzio barabarani wagongwe na magari kwenye akili yako? Hili nalo lingekanyagwaga tu likafa. Alafu umekaa, Bwana Yesu asifiwe. Ai, umependeza leo. Ndani unasema nyang'au kabisa ungegonga. Mara ngapi tunafanya namna hiyo? In fact, unajua ukweli, ingekuwa wewe ndio wenye maamuzi ya kukuokoa wewe, wala usingekubali kuokoa wewe. Kwa hiyo hakuna wokovu. Sasa muda umekimbia. Ngoja nikupe nani. Sasa nilikuwa nakuonyesha umepataje wokovu. Tumepata wokovu kupitia mistari iko mingi, Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Story ni ndefu, sawa? Na sio nakolenga. Na sio kama nitafika ninapotaka kwenda, lakini nitajitahidi. Twende nikupe mistari michache. Twende Luka mlango wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Mna haraka? Sasa nimeinjika nyama jikoni. Tunafahamu wakati Bwana Yesu amezaliwa, si ndio? Tuanze, twende Luka mlango wa 2. Naweza mstari wa 22. Nitakupa mifano mistari michache tukuonyeshe kwamba wokovu ni Yesu. Anasema mstari wa 22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye, yani Yesu, hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Tuko sawa? Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili njiwa na makinda ya njiwa wawili. Mimi sijawahi kuelewa hivyo hivyo. Mimi nahisi huwa ni kuku anazungumziaga, basi tu hawajui. Yaani kuna moja ni njiwa na nyingine ni kuku. Wanatuambia huwa na kinda kitu gani? 25. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Kabla ya kumwona nani? 27. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Ameshika mkononi nani? Anamwita Yesu nini? Anamwita Yesu nini? Kwa hiyo wokovu ni nani? Ha? Wokovu ni nani? Kwa hiyo Yesu Kristo ndio nini? Sawa? Sasa achana na ile ile ya biashara. Utajuaje kama mimi nimeokoka? Matendo. Oh. Kinachotujulisha umeokoka ni Yesu, sio matendo yako. Leo vitu vingine ovyo yani. Unajua sasa unakaa unasikiliza unasikia kichefuchefu, alafu unakuta kwenye TV hapo ui. Ui. Tutajuaje mtu kama ameokoka? Kama anaye nani? Ha? Oh.
Sasa twende kwenye, na mstari mingi ningeweza kukupa kitu kwa muda. Nataka tuende kwenye pointi nyingine. Sasa tuanze kuchambua kusudi la wokovu, si ndio? Tumeona wokovu ni nini? Ni kumpokea nani? Yesu Kristo, na kwamba Yesu Kristo ndio nini? Ndio wokovu. Huna Yesu hauna nini? In fact hauna Yesu huwezi ishi maisha ya wokovu. Tuko sawa? Sasa kuna mambo mengi ningeweza kuongea hapo, lakini muda hauturuhusu. Nataka tuende kwenye point. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Sasa nataka tuangalie kusudi la wokovu. Nataka nikupe sababu mbili kubwa kwa nini Mungu ametuokoa, sawa? Sababu ya kwanza. Haleluya. Twende Warumi. Warumi mlango wa 8 mstari wa 29. Warumi 8:29. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa nani? Wa mwana wake, ili yeye awe nani? Mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akafanya nini? Akawatukuza. Kwa hiyo kusudi la kwanza la Mungu la wokovu nini? Ni ili nifanane na nini? Na mfano wa mwanae ambaye nani? Mfano wa Kristo. Kwa lugha nyingine nimfananie. Nimfananie nani? Kristo. Hiyo ndio sababu ya wokovu. Ili Yesu Kristo awe ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndio sababu ya kwanza kabisa, kusudi la kwanza kabisa la Mungu. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Na akasema ili wewe uweze kumfanania Kristo, ndio maana Mungu mwenyewe akakuhesabia haki wewe. Haki ni nini? Ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Kwa hiyo najua sasa tunafundisha hivi vitu alafu kanisa halituelewi. Hata Agano la Kale linaeleza wazi. Okay. Hebu tuende Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Msifungue, mnaijua kwa kichwa. Kama kwenda Sunday school. Bwana ndiye Ehe. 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 Ananiongoza katika nini? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mchungaji wako? Kwa ajili yako wewe mwenyewe? Kwa ajili ya nani? Anayekuongoza kwenye njia ya haki ni nani? Ni shemasi, mchungaji wako? Ni askofu? Ni mtu aliyevaa shati kola imeelekea nyuma? Ni nani anayekuongoza katika njia ya haki? Yeye. Kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya jina lako wewe? Kwa ajili ya jina la kanisa lenu? Kwa ajili ya jina la nani? Okay, jiulize swali. Kama wewe ungekuwa unaweza kujiongoza mwenyewe kwenye njia ya haki, kwa nini ya kuongoza? Unajua sasa unaangalia Ukristo, unajua sasa alafu unakuta mijitu imekaa unasikia hasira, unasikia kulia. Unajua ni mara ngapi nishaambia Bwana Yesu niachane tu na hii kazi. Yaani nyepesi ukaenda kuongea na mawe ya mtoni yakakuelewa. Mungu hakukosea kusema kwamba nakuongoza, anakuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Maana anajua akikuachia wewe ujiongoze. Okay, hebu mtu mmoja, wala msiende huko tu, mtu mmoja hebu atusomee Yeremia 10:23. Kama nimepatia. Mtu mmoja atusomee hapo chapo. Mwenye Yeremia 10:23. Wale wenye donyo donyo, Ya karatasi ngumu sana.
Hasira yako uwamwagie.
Yeremia 10:23.
Yeremia 10:23. Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, huelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Anasema, Bwana, najua mwanadamu hawezi kujiongoza mwenyewe, hawezi kuelekeza hatua zake mwenyewe. Haipo ndani mwako, acha ujinga. Huwezi kujiongoza wewe, utajipeleka shimoni. Huwezi. Ndio maana anakuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya nini? Ya jina lake. Okay, swali. Kama mimi na wewe tumeitwa tumfananie Kristo, naomba nikuulize swali, kati ya wewe na Mungu ambaye ni baba yake na Kristo, nani anamjua Kristo zaidi? Naam? Baba yake, si ndio? Anayeweza kukufanya wewe umfananie Kristo zaidi ni wewe mwenyewe na dhehebu lenu, ama ni Mungu ndiye anaweza kufanya kumfanania Kristo? Kwa hiyo anayeweza kusema wewe ni mwenye haki ni wewe mwenyewe na juhudi zako za dini, ama ni Mungu akutangaze kwamba wewe ni mwenye haki? Ni wale wanavuta bangi tu ndio wanakataa hiyo ofa ya Mungu. Kama una akili timamu huwezi kukataa. Na mimi sielewi. Yaani wewe unajua kabisa kabla hujalala usiku unaomba msamaha wa dhambi, ukiamka asubuhi unaomba msamaha wa dhambi, mkutana kwenye fellowship unaomba msamaha wa dhambi, mkutana kwenye ibada mnaomba msamaha wa dhambi. Si mliokaa huko wenye dhambi na naongoza huko mbele ni wenye dhambi. Kwa hiyo wote ni wenye dhambi mmekutana. Na mnajua kabisa kwamba mbele za Mungu mmeshindwa kuwa kama. Kwa nini msikubali ofa mkakubali neema tu mkapokea zawadi ya haki? Kwa nini mnataka kuhangaika na kitu ambacho hamwezi kukitimiza? Wangapi wanakumbuka story ya kijana tajiri? Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Bwana Yesu akamwangalia akamwambia, wazijua amri? Nimezishika tangu niko janki, mimi nimekamata zote. Bwana Yesu akamwambia, ngoja nikukumbushe kidogo. Usione miungu mingine ila mimi. Dogo anasema yote nimepasua. Biblia inasema nini? Bwana Yesu akamwangalia alafu akampenda. Alafu akamwambiaje? Neno umefanya nini? Mtu yeyote anayejaribu kuishi mbele za Mungu kwa kutegemea amri 10 Torati ya Musa, na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, siku utakapochomoka kwenye mwili wako ukaenda ukasimama mbele ya Mungu, utakutana na Yesu ndo wa kwanza. Atakuangalia, atakupenda, atakwambia neno umefanya nini? Kushimo. Si wengine watapigana ile siku ya mwisho? Ha? Maana mtana mtapanga foleni, si ndio? Alafu unamuona na James Chapombe mvuta bangi mwizi yuko mbele yako. Unatabasamu. Na kwa kuwa wewe ni mwinjilisti, mzee wa kanisa, mchungaji, umekaa na tabasamu yako. Unajua ukifika pale kwa Gabrieli pale, kwa Petro pale, si ndio? Alafu James anafika. Oya, kwangu ama niende kule? Anaambia wewe unaingia. Ah, poa. Huyo. Unaanza hasira. Ha? Nyie mmeona? Petro na Gabriel wamechukua rushwa, umeona? James ameingia. Si unamjua kwa mwizi wa kuku, mvuta bangi. Ama sio mbinguni ni huku. Alafu anafika pale. Anasema, anaambia wewe unatafuta nini huku? Sasa mimi mchungaji bwana. Tena wiki za mwisho umenifanya nimekuwa askofu. Jina lako alipo. Eh? Jina mbona James ameingia? Ya, James aliliitia jina la Bwana, alimtegemea Yesu Kristo peke yake. Anasema matendo yake mwenyewe hawezi, ila kwa Yesu Kristo anatia matumaini yako. Wewe umetia matumaini yako kwenye matendo yako. Kwa hiyo Bwana amekuangalia, amekupenda. Na kwa maana hiyo unaenda jehanamu. Anaanza kubisha. Malaika wanakamata wanajua, jamani niteteni. Eh? Vile kwa siku itakuwa sinema yani. Serious nakwambia. Kwa hiyo anasema Yesu, amini Mungu ametuita ili tumfananie nani?
Kristo. Kwa hiyo kusudi la wokovu, kusudi la Mungu kukuokoa, nambari moja, kusudi nambari moja ni ili mimi na wewe tufanane na nani? Na Kristo. Na ili tufanane na Kristo, ndio maana Mungu akaamua kutangaza kwamba mimi na wewe ni nini? Ni wenye haki, watakatifu, hatuna nini? Mungu anasema nini? Anasema mimi ni nini? A, mwenye haki, si ndio? Sawa si sawa? Si ndio? Warumi 8:30. B anasema mimi nini? Mtakatifu. Sawa. C anasema nini? Sina hatia, mawaa wala nini? Wala lawama. Wapi? Mbele zake, sio mbele ya mchungaji wala sio mbele ya mtaani. Unaweza kuongezea Wakolosai 1:21 hadi 22, sawa? Na Waefeso 1 mstari wa 4. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuweze kufanana na Kristo, ilibidi Mungu atutangaze kwamba sisi ni wenye haki, ni watakatifu, hatuna hatia, mawaa wala lawama mbele zake. Sawa? Hilo ndo kusudi la kwanza la wokovu. Ndio maana huwezi ukajiokoa. Ndio maana ulihitaji Mwokozi. Dini peke yake ndio inakudanganya wewe kwamba kwa matendo yako na mwenendo wako unaweza ukapata wokovu. Lakini neno la Mungu linasema tofauti. Linasema bila Yesu Kristo kuja kukaa ndani ya maisha yako wewe huwezi kuokoka. Na Yesu Kristo akija ndani mwako, automatically anapoingia ndani mwako unakuwa ni mwenye nini? Mwenye haki na nini? Mtakatifu, usiyekuwa na nini? Hatia, lawama wala nini? Mawaa. Mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo mbele za Mungu safi. Je, wewe ni safi? Wakristo safi? Sasa washikadini wakisikia hivyo wanakasirika. Si uende mwenyewe jehanamu kama unataka. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona kusudi la kwanza? Eh? Sasa niambie, wewe na dhehebu lenu itakuchukua miaka mingapi kumfanania Kristo kwa juhudi zako? Na? Kitu cha kwanza hata ujue anavyofanana. Advertisement ya kwanza. Yaani mnaweza mkajitahidi alafu mkaenda kwenye kioo mnamfanania ibilisi zaidi kuliko Yesu. Biblia inasema hivi, matendo yetu yote ya haki ni kama nini? Eh? Kama tambara lilotiwa unajisi. Ama msome Biblia. Eh? Eh? Kasomeni. Nani kwa Isaya ngapi? Sijui 64 mstari wa 6. Asema matendo yetu yote. Yaani ukijitahidi, unajua ngoja nikwambie, ukichukua tambara bovu, Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua tambara bovu, ukaliosha ukalisafisha, mwisho wa siku unakuwa na nini? Na? Sijaeleweka? Nasema ukichukua tambara bovu lililo chafu, alafu ukalifua ukalisafisha ukalitia kwenye omo ukaliloweka ukaliwekea jiki ukalisafisha likatoka ukalianika juani, mwisho wa siku utakuwa na nini? Unapata kitambaa kipya? Unapata nini? Tambara bovu, si ndio? Kwa hiyo na wewe na matendo yako ya haki Biblia inasema ni kama tambara bovu. Kwa hata ukijitahidi kuomba rehema na Zaburi ya 51 ukimaliza unakuwa na nini? Mbona hamtaki tena? Ni saa ngapi? 64 6. Mna wengine baba tuwape mstari, mtu anisomee. Sikumbuki. Isaya 64:6 anasema nini?
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Ehe. Nguo iliyotiwa nini? Unajisi. Tambara bovu. Mungu havutiwi na chochote unachokifanya wewe nje ya Yesu Kristo. Hayuko interested. Ni kichefuchefu kwake. Unajua shida ni kwamba watu hawasomi Biblia eti. Eh? Nenda kasome kwenye kitabu cha Amos, nenda kasome kwenye Zaburi. Anasema hizo sadaka zenu za kuteketezwa ni chukizo, ni ama mje kusoma Biblia? Hataki, anasema sitaki. Inanitia kichefuchefu. Kwa hiyo ni yeye peke yake ndiye anaweza kutangaza kuwa wewe ni mwenye haki, wewe ni Mtakatifu, hauna nini? Hatia wala nini? Wala nini? Mbele za nani? Na kama Mungu amesema wewe safi, huyu anasema wewe mchafu nani? Ha? Na alijua, tuko kwenye Warumi 8, si ndio? Tumeanza na mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani Yesu Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia nini? Haki. Na wale aliowahesabia haki hawa akafanya nini? Akawatukuza. Unajua maana ya kutukuzwa? Eh? Unajua shida ni kwamba wengi mkisikia kutukuzwa mnawaza bling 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 bling. No, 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 no. You see, ukisoma maana kwa neno la Kigiriki maana yake ni neno doxa. Maana yake anasema kwamba ni maoni ya hali ya juu kuhusu wewe. Kwa hiyo Mungu amezungumza maoni yake kuhusu wewe. Yaani hakuna namna nyingine ambavyo anaweza akakusifia na kukukuza na yani amesema yote mema na mazuri ya kukusifu na kukutukuza, kwa hakuna kitu kingine chochote kilichobakia. Kwa hiyo hakuna anayeweza kusema wewe ni mchafu. No, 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 hakuna. Ni maoni ya hali ya juu. Mawazo ya Mungu kuhusu mimi, mawazo ya Mungu sio kuhusu wewe, kuhusu mimi ni maoni ya hali ya juu. Na wanawaambiaga watu, ungefanikiwa siku moja ukanyata ukaingia mbinguni, alafu ukaiba wallet ya Mungu, pochi, ukafungua pale utakuta picha yangu. Ukafanikiwa kuingia ofisini kwa Mungu, ukutani utakuta picha yangu nimekaa. Kwa sababu mimi ni kipenzi chake, si maoni yake kuhusu mimi. Inawezekana ukawa na maoni mabaya kuhusu mimi, lakini Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye ni bosi mwenyewe, maoni yake kuhusu mimi. Sasa sijui kuhusu wewe, inawezekana wewe unajiona ni tambara bovu, unajiona kwamba wewe ni mdudu tu, wewe ni konokono tu, haufai. Lakini mimi hivi sio niwasaidieje? Ela shida kuelezea. Unajua shida. Kwa nini mnaenda kwenye dini? Ndio vichwa vimevurugika. Si siku moja Mungu akatembea tembea. Alafu katika kutembea tembea akaniona. Alivyoniona, na Mungu sio kama mwanadamu. Unajua mwanadamu tapeli? Eh? Si Biblia inaonyesha wazi kabisa. Inasema kwamba ufalme wa Mungu ni kama mtu alienda kwenye shamba akaona lulu. Alivyoona lulu akaenda akauza kila kitu alichonacho, akaja akanunua shamba. Mwanadamu angeenda akute kwenye shamba kuna almasi ama tanzanite, halipi bei thamani ya tanzanite iliyoko kule chini, atalipa sana bei ya kiwanja. Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo Mungu katika kupita pita duniani akaona njemba moja inaitwa Huruma Gadi. Akasema lazima nilipe thamani kitu kinacho, yani chenye thamani ya kumpata huyu thamani. Kwa hiyo akaanza mbinguni akazunguka, ita malaika wote akawapiga foleni. Akawaangalia mmoja mmoja, hakuna hata mmoja anayefikia thamani ya Huruma Gadi. Akakusanya wote na makerubi na maserafi wote kwa ujumla wao, akaangalia na mabling bling na unajua mbinguni palivyo. Akaangalia vyote havifikii thamani ya Huruma Gadi. Alafu baadaye akageuka. Akamwangalia mwanao pekee. Wewe unafaa. Mwana akasema nini? Akasema, Baba, kama unaona mimi natosha, thamani yangu ni huyo mtu, niko tayari kwenda. Roho akasema simwachie, akaenda mwenyewe. Tunaenda wote. Kwa hiyo wote watatu wakaja. Kwa hiyo thamani yangu mimi ni Yesu. Thamani yako wewe ni Yesu. Wewe sio bahati mbaya. Na saa nyingine hamtafakari hivi vitu. Haya ndo mambo ukijua ibilisi akibipu unaambia wewe unasemaje? Anasema nilikuwa naenda kwa jirani nikakosea. Hebu muulize mwenzi hivi, unajua thamani yako wewe? Si Mungu hakumtoa Yesu wewe ukiwa mtakatifu.
Amemtoa Yesu ukiwa chokora. Yaani ulivyokuwa chokora ulikuwa ni hivi. Na Paulo anasema kama Mungu anasema Mungu adhihirisha pendo lake kwetu sisi kwamba alimtoa mwanae tulipokuwa wenye dhambi. Kama ni hivyo, je, si zaidi sana baada ya sisi kuokoka kwamba tutaokolewa na uzima wake? Yaani kama aliweza kumtoa mwanae pekee nilipokuwa chokora, nilipokuwa mchafu kwa upendo, je, sasa hivi ambapo nimekuwa wa kwake, unadhani ananipenda kiasi gani? Tuache. Kwa hiyo sasa anasema akakuhesabia haki akakutukuza. Sasa muda unaenda. Tunamaliza sasa hivi. Angalia Mungu anachosema, akajua washika dini hawakosekani duniani. Mstari wa 33. Kumbuka 30 amesema kuhesabia haki. Anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Huyu anayekuja kushtaki, hakuna aliye mtakatifu duniani. Unafanya nini kanisani? Nikwambie kitu. Kama unaenda kwenye kanisa alafu mchungaji wako anasimama mbele anasema hakuna aliye mkamilifu, hakuna mtakatifu, hakuna ambaye hana dhambi, ondoka kwenye hilo kanisa na kuhakikisha mnaenda jehanamu wote. Ndio maana Bwana Yesu akasema kipofu akimuongoza kipofu, wote wawili wanaenda shimoni. Wote mnaenda shimoni. Unajua hivi vitu wala uhitaji hesabu nyingi sana. Chukua mtoto wa Sunday school, alafu mwambie huyu hapa anasema yeye ni mwenye haki mtakatifu, huyu hapa anasema ni mtakatifu, huyu hapa anasema ni mwenye dhambi, hakuna mkamilifu duniani. Kati ya huyu mtakatifu na huyu mwenye dhambi, nani anaenda jehanamu? Anamwonyesha nani? Kwa hiyo watumishi wote na washirika wao wanasema sisi ni wenye dhambi sio wakamilifu, wanaenda wapi? Wewe dhambi ingekuwa inaondolewa na maneno, Yesu wa nini? Yesu wa nini? Nisaidieni. Kama dhambi inaondolewa na maneno ya mwanadamu, Yesu wa nini? Kwa nini Yesu aje afe amwage damu? Una tofauti gani na wanaenda kwenye nyumba za ibada mara 5 kwa siku? Kama ingekuwa ni matendo yetu ama ni sugu kwenye alama za miili yetu zinatupa uzima wa milele, Yesu wa nini? Je, nimeongea haraka sana mjenielewa. Nasema kama ingekuwa ni juhudi zetu binafsi yani ndio zinatupa uzima wa milele, si ndio Yesu wa nini? Ha? Yesu wa nini? Unajua ngoja niachie hapo tu. Niende kwenye point sasa, niende kwenye point kilichonifanya nifundishe hili somo sasa ndo nataka kukielekea. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Ama mpo? Yaani I wish mngejuaga Ukristo. Unajua Ukristo ni kitu sweet ati. Ha? Mjitu limeokoka naenda mbinguni. Alafu anaanza kushuhudia, ndugu unatakiwa uokoke na mpango gani? Yaani niwe kama wewe? No, seriously. Niliendaga wapi? Kilosa. Nikaenda kwenye maombi kwenye mlima mmoja Kilosa. Chini ya mlima anakaa mchungaji wa kanisa linaitwa nini? Wanaitwa Holiness. Alafu nikaanza kuzungumza, nikamwambia mchungaji, kwa nini umetoka mjini umekuja kukaa huku chini ya mlima? Ananiambia kutunza ushuhuda. Nikamwambia unamaanisha ni kutunza ushuhuda? Akasema unajua kule chini nilikuwa nimepangisha chumba, kwa hiyo kodi inanisumbua kulipa. Ilikuwa ni mwaka 2013. Nikamwambia mchungaji, kodi shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 2000. Shilingi 2000 ya chumba ameshindwa kulipa. Sasa unajua watu hawanipokee na nini na nini na nini. Nikamwambia mchungaji, nikwambie kitu na nakueleza kwa upendo wa Kristo kabisa. Na nataka nikufundishe, nikusaidie, nikutoe. Nikamwambia mchungaji, kwa muonekano wako ulivyo, jinsi ulivyo mchafu, ukija kuniletea habari ya injili sipokei. Nitapokea kwa sababu gani? Uko mchafu namna hii. Ovyo umevaa katambuga sendeu. Kwa nini nipokee? Why? Ili niwe kama wewe? Na kinguo chako umevaa wiki nzima kimejaa mkaa hujafua. Unajua mtumishi, mimi ni maskini sina uwezo. Nikamwambia acha uongo. Tumekaa kwenye shamba lake hapo, shamba karibu sijui eka 2 sijui eka 1.5. Kapanda sikumbuki sijui kwa ni maharage sijui ni mahindi, na kuna vijamaa vingine kama vinataka vinakuwa kama vibuyu hivi, sijui vinaitwa nini mimi sijui. Vimejaa pale. Alafu nyumbani kwake nimekuta kwenye baskeli amefunga gunia 2 za mkaa. Ule mlima wote amekata miti amemaliza, anachoma mkaa. Alafu anasema maskini. Nikamwambia umeshawahi kuwaza hata siku moja kuchukua sadolini moja ya mkaa ukambariki mtu mwingine? Umewahi kuwaza hata siku moja kuchukua sadolini ya mahindi ama sadolini ya maharage ukabariki mtu mwingine?
Nikamwambia namna hii utoke kwenye umaskini, maana wewe ni mchoyo kuliko ibilisi, utatokaje? Hivi kweli unachoma mkaa kila siku, unashindwa kuchukua debe moja ya mkaa uende kwa mpendwa ama kwa uweva ukasema ndugu nataka nikubariki? Kila siku tu oh matonya kaja mwenye, oh matonya kaja mwenye, oh utatokaje? Hamtaki tena. Nimeamkia upande mzuri wa kitanda leo. Si hivi vitu ni serious. Ngambia mchungaji, anza kutoa ulicho nacho ndio vitaingia. Namna hii hutoki. Yaani nasikitisha eti. Mchungaji yuko hoi, mke wake yuko hoi, ana mapepo ya kutosha, watoto wanaumwa. Yaani najua niliangalia nililia. Kaambia Mungu, kinyumba chenyewe ni kidogo, hujawahi kuona cha nyasi. Yaani mvua ikinyesha, yaani hata kuweka nyasi juu mvua isiingie ameshindwa. Nasikitika nini? Si ndio ulokole wa Tanzania ulivyo? Eh? Yaani wa hivyo hata ukimlia viatu vizuri anaenda kuuza. Ukitendelee. Maisha ya wokovu jamani ni mazuri mno. Kitu tulichoitiwa sio kusota, sio kuchapika, sio kuteseka, sio ni no. Si magonjwa, maradhi, umaskini, vimakandamizo, vifungo sio fungu letu. Nikuulize, inawezekanaje wewe unakaa ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo anakaa ndani mwako alafu ukachapika? Unless haujitambui. Ha? Unapigikaje? Huyu bosi ambaye ndo ameumba vitu vyote anakaa ndani mwako, ambaye vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa sababu yake vinakuwapo, anakaa ndani mwako, alafu unachapikaje? Hebu tusome Wakorintho wa pili 13:5. Alafu utakachokisoma hapo utanisaidia kumuuliza jirani yako. Alafu jibu utaniletea. Wakorintho wa pili 13:5. Chap. Muda umeisha sasa. Na sijazungumza kile nilichokuwa nataka kuzungumza. Twende 1 2 3 twende.
Jijithibitisheni wenyewe au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Isipokuwa umefanya nini? Muulize jirani yako moja, muulize. Muulize. Wewe umekubaliwa umekataliwa, muulize. Uliza pande zote, kushoto na kulia. Anasemaje? Anajuaje? Muulize unajuaje? Anasemaje? Sio amesema hajui. Maana mwenye jibu angekwambiaje? Yesu yuko wapi? Ndani mwangu. Lakini sababu anakuambia sijui, maana yake ni Yesu hayuko wapi? Maana Yesu angekuwa yuko ndani mwake angejibu kwa ujasiri akasema nimekubaliwa kwa sababu gani? Yesu yuko ndani mwake. Anasema Maana yake ni kwamba hajui hata kama Yesu yuko ndani mwake. Na ndio maana mwisho tutatoa nafasi ya kutoa maisha kwa Bwana Yesu. Muda umeenda hata sijafika kule nilikuwa nataka kufika. Twende Matendo ya Mitume. Hata nikupe sababu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wokovu ni mzuri eti. Hivi. Unajua sasa hivi naangalia wapendwa. Juzi nilikuwa naeleza wapendwa hapa. Kuna siku nimetoka hapo ndani nikamfikiria Bwana Yesu. Alafu nikaanza kucheka. Nikamwambia Bwana Yesu, nawe kwa kuchukua riski ndo mwenyewe yani. Sasa ikawaje ukakubali kuja kukaa ndani yangu yani? Kweli umetoka mbinguni, kweli umekuja kukaa ndani yangu. Kweli wewe kwa riski ndo mwenyewe. Okay, najua wewe ni mtakatifu, hauna shida yoyote, lakini mimi najifahamu. Lakini akaamua nakuja.
Na nikishaingia humo ndani na kudhibiti na kufunga speed governor. Ndio maana nimemkiri kuwa Bwana. Shida ya wengi wenu, Yesu ni Mwokozi tu, hajawa Bwana bado. Ndio wao unafanya unalotaka, wala umshirikishi kwenye lolote lile. Unajiamulia tu. Angekuwa ni Bwana wa maisha yako, huwezi fanya unalotaka. Never. Never. Sasa Matendo ya Mitume 15, nikupe kusudi la pili kwanza. Chap. Kusudi la pili. Kusudi la wokovu nini? Ni ili Mungu ajipatie watu wanaoitwa kwa jina lake. Kwa nini? Kwa jina lake, ambao ndio mwisho wa siku wanaitwa nini? Kanisa. Tafafanua. Sawa? Sawa? Kwa hiyo kusudi la wokovu moja ni ili wewe ufanane na Yesu Kristo, lakini mbili ni ili mwisho wa siku Mungu ajitengenezee watu wanaoitwa kwa jina lake. Sawa? Hilo ndio kusudi. Twende Matendo ya Mitume 15. Sasa nitaokoa muda. Tunafahamu Paulo na Barnabas wameenda kuhubiri Injili, watu wa mataifa wakaokoka. Alafu watu wa mataifa walivyookoka, wakaja Wayahudi waliokoka, wakaanza kuwashinikiza wale wanafunzi. Sasa mstari wa 5, Matendo ya Mitume 15:5. Anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuagiza kushika torati ya Musa. Kwa hiyo wamekuja watu wanasema kwamba kusema tu unaliitia jina la Bwana, kusema tu kwamba unamwamini Yesu Kristo peke yake na kumtegemea haitoshi. Lazima kushika amri 10. Lazima kushika torati ya Musa. Sawa? Kwa hiyo kaingia mkanganyiko. Na kwa maana hiyo tohara ilikuwa ni alama ya kushika torati ya Musa. Kwa hiyo lazima watu watahiriwe. Kwa hiyo wanafunzi wakaanza kukanganyikiwa. Kwa hiyo Paulo na Barnabas wakasimama wakaanza kupinga, wakasema no, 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 haiwezekani. Anayesababisha wokovu ni mmoja tu na jina lake anaitwa nani? Yesu. Hakuna jina lingine chini ya mbingu na nchi yapasao kuokolewa nani? Ni chini ya mbingu na nchi? No, chini ya mbingu. Kule chini waliokoka wakati ule. Si ndio? Ama mjui wale wagharika walienda kuhubiriwa injili na Yesu. Kwa hiyo mabishano yalivyokuwa makali, wakapanda Yerusalemu kwenda kwa mitume, kwa kanisa na wazee kwa ajili ya hoja hiyo. Je, ni lazima mtu aliokoka pia ashike amri 10? Ama torati ni lazima? Hebu soma ule mstari wa 5 wote. 1 2 3 twende.
Lakini baadhi ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kushika Torati ya Musa.
Na ukiona mtu anatetea torati, sheria, amri 10 sana, jua amejaa dhambi. Si ana condemnation ndani mwake. Kwa hiyo anataka kuproject, ana si inaitwa nini kwa Kiswahili? Si zamani watu nafundisha wananipigia simu. Kwa sababu nasema sasa Kristo ni mwisho wa sheria, wanakurupuka kwa wanapiga simu. Wewe unasemaje? Amri 10 debe, wewe ni ibilisi, wewe ni wakuzimu, wewe ni amri 10 bado ziko pale pale. Na msikiza, ambia ndugu umemaliza. Ametema sumu. Naambia nisaidie kitu. Biblia kwenye amri 10 imesema usimshuhudie jirani yako uongo, ama haijasema? Aha, imesema. Wewe umesema mimi ni shetani, mimi ni wakuzimu. Umenishuhudia uongo, hujashuhudia? Una ushahidi? Kwa hiyo kufuatana na amri 10 hizo hizo, wewe sasa hivi ni wa jehanamu.
Nasema kufuatana na amri 10 unayoitetea wewe ni wa jehanamu. Katika kutetea amri 10 umevunja nini? Unajua saa nyingine watu wakawa wamekatwa vichwa vile. Na hapo alipokuwa anatoa povu ni kwa sababu gani? Ukisema amri 10 imefikia mwisho, wanaona kwamba siku ya Sabato nayo itakuwa imeondoka. Na wanababaisha watu kweli. Na hamna sehemu yoyote imesema kwamba utamwabudu Mungu siku ya Jumamosi. Hakuna. Biblia inasema utafanya kazi siku 6 na siku ya 7 utapumzika. Kwa hiyo ndio utaamua siku ya kwanza inaanza lini. Anachotaka Mungu ni kwamba katika zile siku 7, siku moja ufanye nini? Sisi tumeambiwa tunapumzika lini? Jumapili. Waislamu wanapumzika lini? Ijumaa. Wasabato wanapumzika lini? Jumamosi. Nongwa ya nini? Wote tumetimiza sheria ya Bwana. Sio na shida kwa watu wanabishana mpaka wanataka kutoana macho. Nikawa wengine wanabishania Yesu alizaliwa tarehe 25, alizaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza. Hata kama alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 3, so what? Hatusherehekei tarehe. Tunasherehekea kuna siku katika mwaka Mwokozi wa ulimwengu alikuja duniani. Kwa kama nimeamua kuikumbuka tarehe 3 mwezi wa 3, tarehe 2, tarehe 6, tarehe 10 mwezi wa 6, mwezi wa 30, it doesn't matter. In fact, ambaye hapendi watu washangilie kuzaliwa kwa Yesu ni nani? Sasa tuache, tunarudi huko. Kwa hiyo wanasema ni lazima kuagiza tuwashike nini? Torati ya Musa. Kwa hiyo mstari wa 6 sema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Sasa nataka kuruka kwa ajili ya kuokoa muda. Kwa hiyo turuke, twende mstari wa 14. Kwenye mstari wa 14 Yakobo mdogo wake na Yesu anaongea. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa sheria. Yaani umwambii kitu kwenye hii Torati ya Musa, yani amebobea. Profesa. Alafu sio profesa tu, ni mdogo wake na Yesu. Utakwambia nini? Yeye unaweza ukamwambia nini yani? Mimi namjua, nyewe mnakuja kumjua ukubwani. Mimi namfahamu tangu tuko wadogo. Tumegombania wote kiazi. Si ndio? Sasa sikia anavyosema. Anasema Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo mwanzo alivyowaangalia mataifa ili awachague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo Mungu anajitwalia watu kwa ajili ya nini? Ya jina lake. Kwa hiyo wokovu maana yake ni kwamba Mungu anawakusanya watu sehemu moja walioitwa kwa jina lake. Ndio maana kusema kuna habari ya wokovu nje ya kanisa si kweli. Sawa? Kwa hiyo sababu nzima ya watu kuokoka ni ili Mungu ajitengenezee watu wanaoitwa kwa jina lake. Sawa? Wazee wa zamani wakasema hivi, kuna lugha ya kinini ya Kilatini. Wanasema ni ngumu kidogo, wanasema extra ecclesiam nulla salus. Maana yake anasema kwamba outside the church there is no salvation. Nje ya kanisa hakuna wokovu. Period. Kwa hiyo huwezi ukaniambia wewe umeokoka alafu unafanya ibada kwenye TV. Hakuna hiyo kitu. Nafanya ibada kwenye YouTube. Hakuna hiyo kitu. Kwenye Facebook. Nini? Siku hizi mimi nafanya ibada kwenye Facebook. Hakunaga hiyo kitu. Uliokolewa ili nini? Uwe ni mtu katikati miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Na ili uwe kanisa, na kanisa ni nini? Mwili wa nani? Kwa hiyo uliitwa, uliokolewa ili uungwe katika mwili wa nani? Si ndio? Na kama ni mwili, maana yake kwamba lazima uwe una mahali ambapo unajumuika na watakatifu wengine. Lazima uwe una mahali ambapo mnakaa, mnamfanyia Bwana ibada na kufanya ushirika. Huwezi tu kaamua kwamba wewe unakaaga nyumbani unafanyia kwenye TV. Kanisani waliniudhi. Kuwa toa kidole mdomoni rudi kanisani. Grow up. Mbona kazini kwako kuudhi uache kazi? Ha? Mbona uache kazi? Nini mbona uende kazini leo? Oh, jana wameniudhi siendi kazini. Mbona uache? Nje ya kanisa hakuna wokovu. Inaeleweka? Hapa sieleweki? Naeleweka sieleweki? Mzee mmoja wa zamani sana wa karne ya 5 kati ya wazee wa kanisa, yeye akasema hivi, ngoja nikoti kwa, anasema hivi You cannot have God for your father unless you have the church for your mother. Anasema Mungu hawezi kuwa baba yako mpaka pale ambapo kanisa atakuwa ni mama yako. Nirudie. Huwezi ukamwita Mungu baba yako kama kanisa sio mama yako. Inaeleweka? Ama eleweke? Kwa swala la kukusanyika, iwe ni ibada ya Jumatano, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumapili, ama iwe ni siku nyingine yoyote, umeambiwa uje kukusanyika, sio hiari, ni lazima. Unasema naturudisha kwenye Torati, Ndio utaratibu wa Mungu. Na wala uwezi ukaamua leo naenda kesho siendi. Unajua mijitu mingi, alafu hiyo mijitu namna wewe imechapika siku zote, imejaa magonjwa, imejaa umaskini. Uwezi tu ukaamua. Wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya mwingine. Mungu amekuokoa na kusudi moja, anataka umfananie mwanae, lakini mbili, anataka uwe miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina lake. Na ngoja nikwambie kitu. Najua shida, na kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza kwa sababu wokovu jinsi ambavyo umehubiriwa kwa na especially tunakuja kuzungumzia habari ya neema. Umehubiriwa kama vile salvation is an individual thing, ni swala la mtu binafsi. Si mbele ya Mungu picha ni kubwa zaidi ya hiyo. Anataka watu walioitwa kwa jina lake. Yes, anaanza na mtu mmoja, lakini kilele ni watu walioitwa kwa jina lake. Na ndio maana Mungu ana wivu, ni mkali kama pilipili kwa mtu anayejaribu kuvuruga kundi lake. Si ndio maana Paulo anasema mtu atakayeharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Nadhani kwa nini anasema namna hiyo? Okay. Mnakumbuka, hatuna haja ya kwenda, lakini mnakumbuka kwenye Wakorinto wa kwanza? Kuna jamaa mmoja amepata ufunuo, anatembea na mke wa babake. You remember that? Paulo anaandika barua. Hivi umewahi kujiuliza swali, kwa nini Paulo hakuongea na yule mtu? Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Paulo amkemei yule mtu? Paulo anakemea kanisa. Anasema nashangaa, huyo mtu yuko katikati yenu, kwa nini hamjamtoa? Mtoeni, mkabidhini kwa Ibilisi, Ibilisi amshughulikie roho yake ipone. Anasema anafanya mambo ambayo hata watu wa duniani hawafanyi. Si anakasia kwa sababu kanisa, si watu waliitwa kwa jina la Mungu. Hapo unachafua jina la Mungu. Ni kitu ambacho ni very serious. Nakosa namna ya kueleza, sina namna ya kucommunicate. Kwa Mungu, pamoja na kwamba anapenda mtu mmoja mmoja, na Bwana Yesu anasema kondoo mmoja akipotea anaacha 99 na wafuata, lakini mwisho wa siku kilele chake. Ndio maana ilikuwa inatokea mtu amekorofisha, akasababisha shida ikaja kwa watu wa Mungu. Mungu anasema nendeni. Nakumbuka wakati Israel wameenda wapi? Wamepiga Jericho wakachukua, wakaenda Ai. Nini ilitokea? Wakapigwa. Joshua akarudi akalia, akasema Mungu, kwa ajili ya jina lako. Maana alilalamika, Mungu amekaa kimya anamwangalia tu. Akasema Mungu, kipigo hichi kinachochafuka na kuharibika ni jina lako. Mungu akasema nitakwambia nani ameleta hiyo shida. Si ukileta jina lake mezani lazima aongee. Muda wote kwa anamwangalia Joshua tu. Joshua amelala, amejimwagia mavumbi, amevaa gunia hapo chini. Mungu anamwangalia tu. Joshua akapata akili. Akasema Mungu, nikwambie kitu, sio jina langu. Ni jina lako ndio linachafuka. Aliposikia akasema sikiliza. Anaitwa nani Lakai? Anaitwa nani? Si ndio? Akasema kuna kajamaa kanaitwa Akai. Niliwaambia Jeriko msichukue chochote, kamechukua. Nenda mkamate, muue yeye, mke wake, watoto wake, wanyama wake wote, na kila kitu chake kilichoko choma moto. Wakati mwingine vijamaa fulani vipuuzi vimeenda ndani kusoma kwenye iko kwenye kama sikosea Hesabu 25 ama around Hesabu 25 nadhani. Vijamaa vimeenda vimejichukulia wanawake wapagani. Alafu Mungu amewaita Israeli, ana hasira, anataka kuteremsha kibano cha nguvu yani. Alafu kijamaa kimoja ndio kinapita hapo, kiko na huyo mwanamke kinaingia kwenye hema. Umewahi kusoma story? Jamaa mmoja akasema no way, akachukua mkuki, wao jambia, akaenda akawachoma watu wawili. Mungu akasemaje? Alimuita nini? Hamjui Biblia? Ikamsuza Mungu yani. Ya.
Mungu analinda watu wake kuliko kitu kingine chochote. Na hii kitu watu tungekuwa tunajua hii habari ya kusemana semana, kusengenyana sengenyana, kupigana mdomo pigana mdomo ingeisha. Hii habari ya kuamua leo naenda kesho siendi ingeisha. Kwa sababu kila mara unapokataa kuhudhuria kanisani unadhoofisha mwili wa Kristo, unadhoofisha kanisa lake. Naona hamtaki tena. Hiyo no problem. Si mmesikia ile injili nyingine, umeitwa, umehesabiwa haki, haleluya, umetukuzwa, oh haleluya, haleluya, oh haleluya. Unaeleza wajibu wako sasa hivi kama umeogewa maji yani. Ile ingekuwa unataka kusimama na kwenye kiti yani, oh haleluya, sasa unaeleza wajibu wako umelegea yani huko. Huh? Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Fanya uamuzi leo kwamba hutakaa uruhusu wala hutakaa uthubutu kuacha kuhudhuria kwenye kusanyiko la Bwana. Seriously nakwambia. Kwa anasema Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili kuwachagua watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Kwa hiyo anasema anatengeneza hema ya Daudi ili watu walitafute, watu waitwe kwa jina langu. Nataka nikupe mfano mwingine mdogo, utauona mstari mmoja afu tutashaenda kwenye pointi yangu. Tende kwenye Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Hii naona hata muishangili tena. Eh? Yeah, oh yeah, oh hallelujah, oh hallelujah. Hii hapa imefika tu. Zakaria 8 mstari wa 8. Ama tuanze turudi nyuma kidogo. Na mstari wa 7 hadi wa 8. Anazungumzia wana wa Israeli walioko uhamishoni. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi, nami nitawaleta, nao watakaa katikati ya Yerusalemu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao katika kweli na katika haki. Kwa hiyo siku zote sababu ya Mungu kuwaokoa watu, anawaokoa ili wawe watu wake. Ili nini? Ili akae wapi? Katikati yao. Tuko sawa? Sasa niongezee kitu kidogo. Wote mnajua Mungu abadilike? Eh? Ama mjui? Malaki 3:6 anasema Mungu abadilike. Yakobo 1:17 anasema Mungu hana kigeugeu. Si ndio eh? Na mstari wangu naopenda kuliko wote wa Rumi, yani Kumbukumbu la Torati 10:17 anasema nini? Mungu hana upendeleo wala hachukui kitu kidogo. Mwambie mwenzio Mungu hali rushwa ya aina yoyote, iwe ya Zaburi ya 51, iwe ya kulia, iwe ya kikaratasi kwenye bahasha. Wengine wanaendaga na hela eti kwa Mungu. Anataka kwa ameweka laki yake 3 pale. Mungu hali rushwa. Kwa kama abadiliki, maana yake ni kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo aliyataka kwenye agano la kwanza bado anayataka katika agano la pili. Hajabadilika. Amebadilisha tu utaratibu wa namna ya kuyafikia, lakini mambo yako pale pale. Ndio maana tumetoka kusoma hapa Matendo ya Mitume 15, anazungumza kwamba Mungu anatafuta watu watakaoitwa kwa jina lake, lakini kwenye agano la kale pia tunaona hilo swala lilikuwepo. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo nataka tuangalie historia kidogo ya wana wa Israeli. Tutajifunza kitu. Si ndio? Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 anasema tumeandikiwa historia ya wana wa Israeli ili tupate kujifunza, ili tuepuke makosa yao na ili tuweze kufanya vizuri walipofanya vizuri. Tuko sawa? Okay. Hushu, muda umeisha. Twende Kutoka 3.
Kuna story Mungu amemtokea Musa kwenye kichaka cha moto. Anasema, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, kwa hiyo nakutuma uende Israeli kuwatoa watu wangu. Si ndio? Sawa. Alafu mstari wa 12 hebu tusome wote. Kutoka 3:12 imefika? Eh? Bado? Eh? Nyie ndo wale mliopigwa mkwara nini? Msitumie Biblia za nani, natumia za karatasi, hizi nyingine hizo wamechakachua wanadanganya za .com. Mpango wa ibilisi. Mnajuaje za karatasi kama nazo zimechakachuliwa? Ah, mlikuwepo kiwandani. Mmefika? 1 2 3 twende.
Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, nakutuma ukawatoe watu wangu Misri. Utakapowatoa Misri mtakuja mniabudu katika mlima. Si ndio? Kwa hiyo tunaweza kusema sababu ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri, si ndio? Ama sababu ya Mungu kuwatoa wa Israeli utumwani. Sababu ya kuwatoa wapi? Utumwani. Si ndio? Moja nini anasema kumwabudu? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Haleluya. Mpo mpo eh? Ama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Natafuta mstari mmoja, si nimeupotezea wapi, lakini anasema mtakuja kunitolea dhabihu. Mlango wa 4 au mlango wa ngapi? Mtu asaidie kutafuta kati ya mlango wa 3 na wa 4. Anasema kumtolea dhabihu. Mtu asaidie kuangalia. Eh? Hamjapata? Sacrifice kwa lugha ya Kiingereza. Sehemu hizo mbili hapo. Chap. Okay. Tuendelee. Sio mbaya. Mpo eh? Okay. Sasa nataka tuangalie kwenye haya mambo mawili hapa. Sawa? Ina maana muda wowote watu walioitwa kwa jina la Mungu watakapoacha kumwabudu Mungu na kumtolea dhabihu, nazungumzia kwenye taifa la Israeli kabla hajaja kwenye Agano Jipya, maana yake ni kwamba kusudi ama sababu ya Mungu kuwatoa utumwani inakuwa imefanya nini? Imeshindwa. Si ndio? Eh? Na Mungu hashindwi. Eh? Wangapi nakumbuka Mungu alitaka kuwafutilia mbali Israeli? Alafu Musa akamwambiaje? Eh? Wangapi nakumbuka Mungu alimpiga diski? Akaambia ukiwaulia wote hawa jangwani kwa wakati mmoja, mataifa hayo uliotupitisha huko watasikia. Watasema ni kwa sababu umeshindwa kuwapeleka kwenye nchi yenye asali na maziwa, ndio maana umewaulia njiani. Mungu akasema nimebadilisha mawazo, sio huyu wote. Nitaua mmoja mmoja taratibu kidogo kidogo, yani mpaka wakaisha. Si Mungu hakubali kushindwa. Kwa kila mara watu walioitwa kwa jina lake Wanapotengeneza mazingira ya kushindwa kumwabudu na kushindwa kumtolea dhabihu, maana yake ni kwamba wanasimama kinyume na Mungu na wanajaribu kukanyaga, kuharibu kusudi la Mungu, kuharibu kusudi la Mungu la kuwaokoa. Si ndio? Kwa hiyo tuliitwa kuwa watu wake tuweze kufanya nini? Tuweze kumwabudu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Kwa wale ambao mtakuja kwenye mlima, mmekosa jamani kwenye mstari wa mlango wa 3 na wa 12 hapo. Amini mlango wa 3 na wa 4. Sacrifice. Waache Neema atatafuta wote, nyinyi msikilize huko. Tuko sawa? Sasa nataka tupige hatua. Kwa hiyo walianza wanamtolea Mungu, wanamwabudu na kumtolea dhabihu kwenye mlima. Si ndio? Alafu kwenye mlango wa 29. Actually mlango wa 25 anawaambia mtatengenezea hema kukutania na nini na nini, lakini nataka tuende mlango wa 29. Sawa? Kwa sababu ya kuokoa muda, mlango wa 29 tuanze mstari kama wa, ni story ndefu. Nianze mstari kama wangapi? Wa 43. Hapa ni kwenye hema ya kukutania. Sawa? Ama nianze 42 ili niweze kupata context. Anasema itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi, Mungu anamwambia Musa, vyenu vyote mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana. Hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe papo. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia. Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. 45. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao, nao watanijua kuwa mimi ndi nini? Ndi Bwana Mungu wao, si ndio? Niliyewaleta kutoka wapi? Katika nchi ya Misri, nipate kukaa katikati yao. Ni mimi Bwana Mungu wao. Kwa hiyo sio swala tu lilikuwa la kumwabudu, la kumtolea Mungu dhabihu, lakini Mungu akae nini? Akae kati yao. Sawa? Na ndio maana Bwana Yesu anatuletea hoja, anasema wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu mimi niko wapi? Inaeleweka? Nataka kuonyesha mkusanyiko wa Bwana. Umepata? Mlango wa 4 mstari wa 23 anasema, na Kiingereza. Moses tusomee kwa Kiswahili kutoka. Tuko sawa? Kwa hiyo swala la kukusanyika kama hivi Jumapili jamani sio swala la hiari. Ni shukrani yako kwa Mungu aliyekuokoa.
Anasema, nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Basi.
Sio hii hapa ya 10 na anasema
Tuachane nayo kama muioni. Tuendelee. Forget it. Okay, tuendelee.
18, 3:18 anasema,
Sasa kwa nini ukuona muda wote? Haya, tuendelee. Soma.
nao watakusikia sauti yako, nao utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba, tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Hiyo. Kwa hiyo ni Kutoka 3:18. Kumtolea dhabihu, kumwabudu, sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni Mungu anataka kukaa katikati ya watu wake. Kwa hiyo ametuokoa tukaitwa kwa jina lake ili yeye aje akae wapi? Anapokaa katikati yetu sisi tunafanya nini? Tunamwabudu na kumtolea dhabihu za nini? Za sifa. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay. Nitakupitisha haraka haraka kwa sababu muda umetupa mkono. Waefeso 2 Mstari wa 20 hadi wa 22 anasema sisi tumejengwa kuwa maskani ya Mungu katika roho, kwa sababu Mungu ni nini? Roho. Tuko sawa ama hatuko sawa? Twende Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 6. Tutaanza mstari kama wa 14. Wakorinto wa pili 6:14 tunaanza. Anasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Si ndio? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Si ndio? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa wapendwa vijana. Usije ukaenda kusema nimepata mchumba hajaokoka lakini naamini kwamba akiokoka atanioa, akinioa ataokoka. Kama ukuweza kumbadilisha kabla hajakuoa, hutakaa uweze kumbadilisha akiingia ndani. Mmenisikia? Mkubaliane hesabu mapema kabisa. Msije mkadanganyane hapa. Amesema yuko tayari. Yaani amesema yuko tayari tukishaingia kwenye ndoa atabadilika. My friend, kama hajabadilika kabla, usitegemee na kubadilikia ndani. In fact kama unamwambia abadilike hataki, akili za kuambiwa. Kwa hiyo anasema hakuna yani kwa hiyo anasema au yeye asiamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Anasemaje? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la nani? La Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa wapi? Ndani yao, na katikati yao nitafanya nini? Nitatembea, nami nitakuwa nini? Mungu wao, nao watakuwa nini? Watu wangu. Inafanana na Agano la Kale, haifanani? Kwa hiyo tukisema bado shauku ya Mungu ni kukaa na kuishi na kutembea katikati ya watu wake, tuko sahihi hatuko sahihi? Na kama hili la kukaa katikati yetu liko sahihi, maana yake na haya mengine yako sahihi. Si ndio? Ama sio hivyo? Okay. Tupige hatua. Angalia, twende Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Anasema hivi: ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani nini? Mtakatifu, mtoe dhabihu za nini? Za roho zinazokubaliwa na nani? Na Mungu, kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeitwa kuwa makuhani, tutoe dhabihu za nini? Za roho. Sasa sikiliza. Tunafahamu pia Yohana 4:23-24 inasemaje? Twende tukasome. Aha. Umefika? 1 2 3 twende.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho.
Hamjapata? Yohana Injili mlango wa 4 mstari wa 23 hadi wa 24. Bwana Yesu anasema kama ifuatavyo. 1 2 3 twende. Okay, swali. Kama aliwatoa wana wa Israeli Misri ili waje kumwabudu Kanaani kwenye nchi yenye asali na maziwa, na Bwana Yesu anatuambia kwamba Mungu ni roho, anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Unadhania leo hii katikati yetu Kiu yake na shauku yake ni sisi kumwabudu ama sio kumwabudu? Kwa hiyo kila mara mimi napoacha kumwabudu Mungu, maana yake nini? Maana yake moja, naishi nje la kusudi la mimi kuokolewa, si ndio? Lakini mbili, pia nashindwa kutimiza kusudi la mimi kuokolewa. Na kwa maana hiyo nasababisha kazi nzima ya wokovu kuwa kitu ovyo kisichofaa. Na kwa maana hiyo nakuwa nimemfanyia jeuri Mungu muumba wa mbingu na nchi. Taki tena. Si ndio? Tumeona kwenye Petro wa kwanza 2:5 anasema tumeitwa kuwa mafalme, kunajengwa kuwa maskani ya Mungu, tumtolee Mungu dhabihu za nini? Za roho. Waibrania 13:15 anasema tumeitwa tumtolee Mungu dhabihu za sifa. Kwa hiyo swala la kusifu sio swala la maana shida nyingine ikifika kwenye habari ya kusifu hapa wengine wanafanya kazi tunasubiria muda neno ufike. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, amen. Hivi nikuulize swali. Ukimchukua samaki ukamtoa kwenye bwawa, kwenye ziwa, ukamweka nchi kavu, nini kinatokea? Anakufa. Kwa nini? Mazingira yake ya kuishi ni wapi? Aliumbwa aishi wapi? Hivi unajua kwamba na wewe uliumbwa ili uishi mbele ya uwepo wa Mungu? Unajua hiyo? Yaani presence of God, uwepo wa Mungu ndio inakufanyia wewe uweze kustawi. Hujaumbwa kuishi mbali na Mungu. Ndio maana kati ya kitu kibaya kuliko chote baada ya Adamu na girlfriend wake kuasi, Mungu anawafukuza toka kwenye bustani. Sio tu kwamba walizuiwa wasipite kwenye njia inayokwenda kwenye mti wa ujuzi wa mema, mti wa uzima, lakini pia waliondolewa mbele ya uwepo wa Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anapokuja anasema mimi ni njia. Maana yake ile njia iliyokuwa inalindwa na kerubi imefunguliwa. Lakini mimi ni kweli, sio ule uongo ulimdanganya Adamu. Mimi ni kweli. Na huu ukweli, maana yake uongo ulimpeleka Adamu kwenye nini? Kwenye mauti. Lakini kweli nilileta na kupeleka kwenye nini? Kwenye uzima. Alafu anasema nini? Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kilele cha kazi ya Yesu Kristo ni kukuleta wewe ukutane na Mungu uso kwa uso. Sasa sijawahi kuelewa inakuwaje una fursa ya kusimama mbele ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, una appointment naye siku ya Jumapili, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, alafu unakacha. Hivi unadhania maisha yako yanawezaje yakawa mazuri kama umfanyii Bwana ibada, kama ukusanyiki mbele zake, kama umwabudu, kama umsifu? Unawezaje ukawa na maisha? Na? Unawezaje ukawa na maisha? Okay. Nisaidie kitu kama unaweza. Ukiwa umefunga mdomo wako kabisa, naomba uminye pua yako kwa kadri unavyoweza. Jaribu, jaribu. Minya tu. Nataka utesti. No, niko serious, fanya. Nataka kitu, nataka usikie. Jaribu uone. Unasikia nini? Unasikiaje? Ambayo kushindwa kuhema inasababisha nini? Unaona kama una, si ndio? Maana yake unaposhindwa kumwabudu na kumfanyia Mungu ibada na kumpa dhabihu za sifa, ndio kitu kinachokupata. Ndio wana wengine mna Bwana Yesu asifiwe. Ndio wana wengine mna nuksi Jumatatu mpaka Jumatatu. Yaani ukitoka kwenye kasheshe hii, kasheshe nyingine. Ukimaliza kasheshe hii, kasheshe nyingine. Yaani umejaa na kasheshe kila mahali yani. Wengine hata kulala usingizi hamjui maana yake nini tena.
Asubuhi maisha yanakushurubu mpaka jioni. Ukienda kulala huko nako. Twende kuacha kwenye Kutoka 29, turudi tena. Tunamalizia alafu nataka tufanye kitu. Kutoka 29 mstari wa 44. No, tuanze 43. Kuna mambo kadhaa yanayotokea ukija mbele za Bwana. Sawa? 43 anasema, nami nitakutana na wana wa Israeli hapo kwenye hiyo hema ya kukutania, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Hema itafanywa nini? Okay. Hema ya Bwana ni nani? Ni sisi, si ndio? Kwa anasema nini? Kwa kuwa sisi ndio nyumba yake, kwa kuwa sisi ndio maskani yake, kwa kuwa sisi ndio hekalu lake, kwa kuwa sisi ndio hema yake, tunapokutana namna hii anasema kwamba utukufu wangu unawatakasa. Kwa kama ulikuja una vijiuchafu vyako, una vikorokoro vyako, umevifanya huko, unapokuja hapa tunapomsifu na kumwabudu Bwana, utukufu wake unapoanza kufurika katikati yetu, maana yake ni kwamba anapita na kutakasa na kusafisha. Na by the way, ngoja nikusaidie tu, wengine hawaelewi. Si unajua tukishasikia kutakaswa tunawaza dhambi tu, kwa sababu dini ndio imetubamiza miaka na miaka. Yes, kuna swala la dhambi, lakini zaidi ya hapo kuna swala la magonjwa na maradhi pia. Ni uchafu. Laana ni uchafu. Mauti ni uchafu. Kushindwa ni uchafu. Umasikini ni uchafu. Kila kitu ambacho hakimfananii Kristo nini? Ni uchafu. Kwa hiyo tunapomsifu na kumwabudu na kumtukuza, utukufu wake unavyofurika, my friend, tunapigwa sop sop. Kwa sababu kumbuka anasema ametuita tumfananie nani? Kwa hiyo kila mara tunapokuja mbele zake tukiwa tunamwabudu na kumsifu, anapoanza kutembea katikati yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kila kitu ndani yetu na katika maisha yetu ambacho hakimfananii Kristo kinaondoka. Laiti wa Kristo angejua hii wakaachana na Zaburi ya 51. Kwa hiyo kila mara unapopiga chenga kukusanyika mahali ambapo watu wa Mungu wamekusanyika wanataka kumfanyia Bwana ibada, maana yake ni kwamba unachenga kutakaswa. Mpo? Ama mpo? Alafu 44 anasema hivi, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Kumbuka tumeona Petro wa kwanza 2:5, mimi na wewe tumeitwa kuwa nini? Makuhani kwa ajili ya kumtolea Bwana nini? Dhabihu. Kwa hiyo anavyokuja pia sio tu kwamba anatakasa hekalu lake, lakini pia na sisi tunatiwa wakfu kama nini? Makuhani, ili tukisimama kutoa dhabihu za sifa zio zinakubalika mbele zake. Unajua saa ingine watu tafakari eh? Naomba niulize swali. Swali tu la kizushi. Swali la nini? Hivi ukapigiwa simu na Mheshimiwa Rais akasema jina lako limependekezwa, natafuta mtu ambaye ofisini kwangu kwa habari ya mafaili kuita watu kama nataka kumuona fulani na fulani, nataka uje ukae ofisini kwangu yani. Yaani nikitaka kumuona sio nataka katibu mkuu, sitaki kupiga simu, nataka unapita tu hapo Ikulu unaenda kwenye ofisi moja unamuita. Yaani si ndio? Unanielewa? Ama unielewi? Kwamba nataka uwe mhudumu wangu binafsi. Unakubali unakataa? Unakataa eh? Unakubali? Kwa shingo upande? Akikwambia unamuuliza naanza lini, si ndio? Okay. Mungu muumba wa mbingu na nchi anasema anataka akutakase, akutenge ili wewe uhudumu mbele zake. Si, ngoja nikwambie kuna tofauti kubwa sana kati ya kuhani wa Agano la Kale na Agano Jipya.
Wakale ulikuwa unawakilisha watu mbele za Mungu. Kwenye Agano Jipya unamwakilisha Mungu kwa watu. Kwa hiyo unavokaa pale, ukikaa pale, kuna vitu anaanza kuingiza ndani mwako. Kuna mtu kabisa anajua mtaani kwenu atakuwa anaumwa, atakamatwa na pumu yenye degedege, kwa hiyo anatia hapo, anaachilia neema ndani mwako. Ukitoka hapo ukienda, ukifika ukibandika mkono, kitu kimeeleweka. Kwa wana wengine kila unapokuja ukimfanyia Bwana ibada wakati umekaa mbele zake, anakutenga kwa ajili ya kukutumia wewe kwa kazi maalum katika hiyo siku zinazofuatia. Kwa maneno mengine, hakuna changamoto utakayokutana nayo hajakuandaa kuishinda. Alafu ukiambiwa uje kanisani hutaki, unasema niko busy. Ndio maana maisha yako yako yalivyo. Mwambie mwenzio, oya, maisha yako yako yalivyo kwa sababu hutaki kukusanyika. Yeah? Alafu anaendelea anasema 43, 45. Anasema na mimi nitakaa wapi? Kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Hiyo tumeshaiona. 46. Anasema nao watanijua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri. Si ndio? Nipate kukaa katikati yao. Mimi Bwana ni mimi Bwana Mungu wao. Kwa hiyo anasema unapokaa hapa pia anakuruhusu wewe umjue. Anasema anapokuwa katikati yetu wakati unamsifu na kumwabudu, anapokuja na uwepo wake, kuna namna ambayo anakuruhusu umjue. Nionyeshe mtu ambaye anamjua Mungu, nitakuonyesha mtu ambaye anatenga muda wa kukaa mbele za Bwana. Nionyeshe mtu ambaye ana idea hata Mungu ni kitu gani ama anafanya nini, nitakuonyesha mtu ambaye amekaa mbali na Mungu. Unasema kwani kumjua Mungu ni nini? Kumjua Mungu ina mambo. Bwana Yesu akaomba akasema hivi, Baba, kama vile ulivyonipa wote wenye mwili niwape, ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili niwape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo utakapokaa hapa kadri unavyomjua, anasema nataka wanijue. Unapokuwa ukimsifu na kumwabudu hapa, kuna namna ambayo anaruhusu umjue. Kadri unavyozidi kumjua ni wakati wa uzima time, ndio mpango mzima. Come on. Huwezi ukakaa mbele za Mungu alafu usilambane na ufunuo wa uzima. Impossible. Haiwezekani. Anasema huu ndio uzima wa milele. Dini imewadanganya tu uzima wa milele ni baada ya wewe alafu kapiga kamkojo kidogo na kakinyesi kule nani, alafu ndo unaanza kujua uzima wa milele. No, no, no my friend, uzima wa milele ni sasa hivi ukiwa hai. Na kadri unavyomjua Mungu na kadri unavyomuelewa Yesu Kristo, sio tu kwamba una uzima wa milele. Musa anamwambia Mungu namna hii, umesema nimepata neema mbele zako, nakusihi unijulishe njia zako ili nikujue, ili nipate neema. Kadri unavyomjua Mungu, neema na amani vinaachiliwa nyingi zaidi katika maisha yako. Unaenda kila siku kwenye viwango. Zamani nilianzaga hata hela ya vocha nilikuwa natumia imani. Na nikizungumzia vocha maisha shilingi 500. Unajua kutumia imani? Kila kitu. Kila siku kasheshe. Lakini nilipoanza kukaa mbele zake, na kila siku tunaenda tukikua. Nawaambiaga kuna level nyingine ya hela siombi. Nikiamua nikiwaza hela inakuja yenyewe. Umeanza Jumatatu, ewi, ewi, watoto, watoto, watoto. Umetoka hospitali, umerudi nyumbani. Ukirudi nyumbani panya kila mahali wanapita. Korokocho, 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 korokocho. Nini? Yaui, wamekojolea unga. Ukienda kwenye sukari kuna sisimizi wamekaa kila mahali, yani wameingia yani. Ukirudi jikoni kwenye nyama yako kwa umenunua kidogo unakuta nzi chama yuko pale juu, yani sio mmoja. Yaani maisha ni kasheshe, yani kama unaishi jehanamu vile. Na umechemsha kisamvu chako sukuma wiki imeungulia jikoni. Yaani matatizo. Ha?
Siku umepika kakuku kako vizuri, umefurahia, odi odi, wageni 6 wamekuja. Kwa hiyo inabidi uwashirikishe. Yaani ukitaka resi kupumzika ni mbele za nani? Mbele za Bwana. Kama una akili timamu, utaanza kuishi sasa na ulivyoitiwa wokovu wako, kwamba umeitwa kuwa mtu wa nani? Wa Mungu. Umeitwa kwa jina lake ili Mungu aje akae nini katika maisha yako na nini, umwabudu na kufanya nini? Na kumsifu. Nje ya hapo shida. Uzima wa milele si, kama anasema kumjua yeye na kumjua Mungu ni kupata uzima wa milele. Ngoja nikuulize, kama uzima unapita kwa wingi ndani mwako, magonjwa yanatokea wapi? Yanatokea wapi? Unadhani kwa nini wengine tunapiga mkwara, tuna miaka kwamba siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe? Sijaanza kusema leo. Leo anasema shetani atakusikia, anasema kwa faida yake. Wewe anasema kwa faida ya nani? Huwezi ukakaa mbele za Bwana ukasumbuliwa na korokoro hizi. Never. Hiyo ndo asili yako. Ni kama vile samaki. Si, ni kama, hebu siku moja tafuta nyoka mweke kwenye sakafu, uone kama anaenda. Na kakaangu mmoja akatokaga Ulaya akarudi kuja Tanzania. Alichapika hujawahi kuona yani. Nikamwambia bro, nikwambie kitu. Wewe ni kaa nyoka, unatakiwa ukae kwenye majani sio kwenye sakafu, rudi huko ulikotoka. Ikabidi arudi, maisha yakaenda. Nikamwambia hapa utakufa hapa. Hii bongo tuachie wenyewe. Oi. Kwa hiyo mazingira yako wewe ni mazingira ya kukaa kwenye utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu unafurika muda wote ambapo unafanya nini? Unamsifu, unamwabudu, unamtukuza. Kwa hiyo sio swala la dini, sio swala la utaratibu. Ndio maana masaa 24. Je, nikuonyeshe mstari mmoja afu tumalizie hapo. Twende Zaburi. Muda umeisha, mwingine tutaendelea siku nyingine. Nataka tufanye kwa vitendo, practice. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Si ndio? Katika Bwana nafsi yangu itafanya nini? Itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafanya nini? Wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nani? Kwa muda wote kinywa chako kinatakiwa kijae sifa, ujae shukrani. Kwa nini ushukuru? Biblia imesema shukuru kwa kila jambo. Hivi unajua ungeweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo na ulifanya kila siku, unajua maisha yako yangekuwa mazuri kiasi gani? Siku moja nikaenda na jamaa mmoja Morogoro. Tukaingia, ni mpendwa. Tukaingia mahali nikamwambia, "Sasa kuna sehemu huwa nakulaga nyama ya kuchoma hapa, hebu twende niingie nile nyama ya kuchoma, sijaja Morogoro siku nyingi." Tukaingia nikaagiza nyama ya ng'ombe. Alafu nikaagiza na kuku kidogo. Kikaja na ugali pale. Haleluya. Nikaanza kufakamia mwanawani, nimetokea Dar, kwani nini? Ndugu naona anateremsha koka tu. Naambia nyama. Asa mtumishi, nyama hapana sasa. Naambia una shida na nyama, unala ya nyama wali nyama? Anasema mtumishi. Naambia kula basi, anasema mtumishi. Baadaye asema ngoja tu nikwambie ukweli mtumishi, nini? Meno. Meno amruhusu kula nyama ni. Kwa hiyo anaangalia kitu kinanukia. Lakini meno. Hawezi. Sasa kwani usikae mbele za Bwana akatibu yote hayo? Hebu mwambie mwenzio uliumbwa umwabudu Mungu. Sasa kwa anasema nitajisifu katika Bwana, nitamfurahia, nitatangaza sifa zake. Si kila kitu. Kwa kama unajua nilimshukuru Mungu kiasi gani kwamba anaweza kutafuna nyama. Anambia nikae unapiga karabasakata, unapiga finyango mbili mbili kwanza. Oh haleluya. Mwezi wake hapo hawezi kula nyama. Na wewe unaweza kuona tu kitu poa, ilikuwa ni nini?
Subiri mpaka siku na wewe ushindwe kutafuna. Watu sikiliza, mshukuru Mungu kwenye kila jambo, mshukuru, msifu, mtukuze, everything. Una uwezo. Yaani kuna ukianza hivi, yani mwanzo itakuwa ngumu ngumu, unasahau. Ukishajizoesha una enjoy. Uwezo ukanikamata mimi natembea mwenyewe alafu nikuta sineni kwa lugha. Impossible. Hata nikitoka hapa ngasema naenda hapo chumbani, nikitoka hapa ngasema naenda hapo ofisini, utanisikia naenda kwa lugha. Nini namwadhimisha Mungu, namsifu, namtukuza. Nikikaa namshukuru, nikisimama namshukuru, kila kitu namshukuru Mungu. Si ni sehemu ya maisha yangu. Na nini kingine zaidi ya kumshukuru? Sasa najua alivyokuokoa wewe ulikuwa mtakatifu, mimi aliniokoa jalalani. Kwa hiyo lazima nimshukuru. Si ndio anasema yule mwenye dhambi nyingi anapenda zaidi, na yule mwenye kidogo anapenda kidogo. Si hiki ndio nilichoumbiwa. Na ngoja nikwambie kitu kingine, kile unachokiabudu ndicho unachofanana nacho. Sasa baada ya kusema hayo, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu sio tu kwamba tutakuwa tukimwabudu ama kumsifu na kumwabudu Mungu manyumbani kwetu, lakini pia tukija hapa mtashiriki kamilifu mnavyoongozwa kumsifu na kumwabudu Mungu. Hamtafanya kama vile ni kutimiza sehemu ya utaratibu wa ibada. So actually ndio sehemu kuu. Ndio maana kwa mfano kule Dar es Salaam tunachofanya kuanzia saa 3 kamili huwa ni kumsifu, kumwabudu na maombi mpaka around saa 4:30 saa 5 kasoro unapokuja. Na hakikisha usitoke nyumbani kwako hujafanya ushirika na Mungu. Usije kufanyia hapa. Wewe unatakiwa ukija hapa unatuletea ile wingu na utukufu wako uliotoka nao nyumbani, na yule mwingine naye analeta, na yule mwingine naye analeta, na yule mwingine naye analeta, na yule mwingine naye analeta. Yaani nikusanyika hapa ni bonge moja la wingu yani. Sio unakuja kutafutia hapa kila siku unakuja na kijinga tu. Kila siku unakuja kijinga, unaweza kanyazima moto. Kanunue kibiriti chako. Kila siku ulitakiwa unaanzia nyumbani. Jumapili amka mapema, amka saa 12 kamili asubuhi. Mfanyie Bwana ibada mpaka saa 1, alafu jiandae baada ya kuja kanisani. Ukiweza amka saa 11. Hakisha ukija hapo umejikoki, uko loaded na presence, uwepo wa Mungu umejaa, utukufu wa Mungu umejaa. Nakwambia utaona mambo ya ajabu hapa. Hey, unakuja kutafutia hapa kila siku na kijinga. Alafu ulivyo mvivu kutoka na kijinga chenyewe kimewaka leo ukimbizi kwenye moto wako, unapiga story hapo. Baada ya umefika nyumbani kimezima. Kimezima. Tena kutafuta Jumapili tena. Huu moto siku hizi nazo na hizi kuni. Anzia nyumbani. Ukija hapa tunachanganya. Tukichanganya hapa tunatengeneza bomu la nuclear. Okay. Unajua kwa nini wengine mnaogopa kushuhudia? Na hata mkiongea na watu wanawagomea. Uko empty. Jaa hapa, furika. Kafike kwa mtu. Huwezi kaa kimya. Na hata ukikaa kimya ndio wa kwanza kukuuliza. Haya ndugu, sasa hizi unaambia salamu. Anasema sijui tu kuna kitu unaonekana uko tofauti, sijui ni nini, lakini kwema, lakini naambia kwema. Kama sijui, unaambia mimi najua. Nataka nikushirikishe. Na sasa hivi ukaenda kushuhudia wanakufukuza. Matokeo yake umenuna ushuhudii tena. Mimi siwaambiwa hawataki. Umeenda mwenyewe, nani alikwambia unatakiwa uende mwenyewe? Kwa hiyo anachotaka ni nini? Hebu tuwe serious. Tuwe serious. Sawa? Napendaga Lutheran anaimbaga ile ya Zaburi. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Si ndio? Nakuuliza. Si una kitu unachoweza kumfanyia zaidi ya kumshukuru? Hebu tuwe smart. Muda unajua umeisha sana. Kwa hiyo nataka tusimame tufanye mazoezi. Kwa mmoja umeitwa, kusudi lake umeokolewa umfananie nani?
Kristo. Mbili, umeitwa kwa jina lake. Wewe unaruhusiwa kubeba jina la Mungu sasa hivi. Mungu yuko katikati yetu. Kwa anataka tumsifu, anataka umjue, anataka akutakase, anataka akusafishe. Yaani naamini kama tunaimba na kumwabudu na kumsifu utafanya kwa moyo wako